Naam, chama cha walimu katika kaunti ya Busia kimesifia hatua ya Rais Uhuru Kenyatta ya kufunga shule zote na vyuo kutokana na maambukizo ya virusi vya korona. Chama hicho kimesema kwamba hii ndio njia ambayo itasaidia zaidi kuwapa wazazi muda mzuri wa kuangalia watoto wao hadi pale hali shwari itakaporejelea. Tunaanza taarifa zetu na Robert Malala ambaye anatueleza zaidi kuhusiana na bashasha walimu katika kaunti ya Busia.
Katibu mkuu wa muungano huo Patrick Mulamba amesema kuwa hatua hiyo ndiyo njia pekee ya kuzuia kuenea kwa virusi hivyo, mbali na kuhakikisha wanafunzi hao usalama wao, ikizingatiwa kuwa ugonjwa huu unasambazwa kwa kiasi zaidi wakati watu wamejumuika pamoja. Akiongea na waandishi wa habari afisini mwake mjini Busia, Mulamba ametoa changamoto kwa wazazi kuchukulia suala hilo maanani na kuwachunga watoto wao dhidi ya kutangamana na watu kisha kuhatarisha afya yao.
Kama chama cha kutetea walimu, tunaona usalama wa wananchi ni namba 1. Masomo haiwezi fanyika bila usalama wa afya. Wanafunzi wamerudi nyumbani. Shauri letu kuu kwa wazazi ni wanafunzi wasije wakaanza kurandaranda na kurandaranda ovyo ovyo. Wakae nyumbani, wazingatie utaratibu wa afya, hasa hygiene, usafi, usafi wa hali ya juu, na waache kutangamana na wengine kwenda nje ovyo ovyo vile serikali na Ministry ya Afya inavyotueleza. Tunatoa mwito kwa kila mtu ambaye anakutana na mwingine, hata vyombo vya habari vieneze huu ujumbe kwa dhati. Tunaweza chukulia ni vitisho, lakini itakapokuwa kuja na kuwa reality na iwe jangwa, itakuwa kilio.
Aidha, katibu huyo amewahimiza Wakenya kuchukua jukumu la kujilinda mikononi mwao badala ya kulaumu viongozi walio mamlakani.
Tunashukuru serikali kwa sababu imetoa tahadhari mapema, na tusipozingatia kuanza kulaumu viongozi kwamba hawakuchukua hatua, pia haitakuwa sawa, sababu serikali na viongozi hawatakuja kutulinda katika maboma zetu. Usalama wa wanafunzi na afya na maisha ya wananchi ni muhimu kuliko chochote kile. Wanaotoa ratiba ya masomo, the school calendar, the Ministry of Education, wakiongozwa na the Cabinet Secretary, najua wamekaa na watatupa utaratibu ufaao.
Wakati huo huo, Mulamba ameelezea kuwepo na hofu ya kuzuka janga kubwa la njaa miongoni mwa changamoto zingine iwapo ugonjwa huo hautapata suluhu.
Inaweza kuwa jangwa ambalo hatuwezi stahimili, sababu tunategemea chakula kutoka sokoni. Ukiona kwenye town na cities ambazo watu wamekaa kwa wingi, chakula kinatoka mbali. Wakifanya quarantine system na watu wasiwe wanakuja kuleta chakula na maduka yafungwe na watu hawana chakula bomani mwao, wananchi wanaweza kuwa namna gani? Ndio sababu mwito wa kuzuia huu ugonjwa ipewe kipaumbele na kila mtu.
Kwingineko katika nchi jirani ya Uganda, serikali ya nchi hiyo imeagiza vifaa muhimu vitakavyosaidia kwa kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Kulingana na maafisa wa afya Uganda maeneo ya mpakani Tony Bwire na Christopher Machweda, lengo kuu ni kuhakikisha kuwa virusi hivyo vimedhibitiwa kwa wenyeji wanaoingia na kuondoka nchini humo kupitia maeneo ya mpakani.
Been having challenges of beds, beddings and some supplies, but the ministry has answered our call, and I think with what we have got, we shall be able as screeners and in charge of this place to handle each and everything as required. The other issues majorly, like we are receiving all this, the They are still uploading, and I may not know exactly what is inside, but they are yet uploading.
IDI, through its projects, the Resolve project, bought supplies to strengthen the border health systems. So as you may see, people are entering from Uganda to Kenya, from Kenya to Uganda, but the points of entry need supplies. So IDI bought a couple of supplies. To mention but a few, we have oxygen cylinders, we have hospital beds, we have examination beds, we have waste bins for IPC management, we have dextrose. The major borders that are targeted for these supplies, we have Busia, Malaba, and Elegu.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, kabla sijaenda kwa taarifa kutoka Kakamega, mtazamaji, bado kuna visa vimeripotiwa, wamefikia 191, 222 watu ambao wanaambukizwa virusi vya corona. Watu 8 wameongeza katika idadi iliyokuwa ya kwanza, ni watu kutoka